Lakini kama mchezaji anashindwa kwenda kucompete kwenye hizo timu kubwa, maana yake wewe hata ukimrudisha kwenye timu yako hawezi tena na wewe kukupeleka kwenye hatua ya fainali. Maana yake inabidi Simba hapa wafanye improvement kwa kuleta wachezaji wakubwa zaidi kuliko Luis Miquissone. Kwenye level ya Simba ya domestic league hapa kwenye ligi yetu ya ndani na upande mzima huu wa CECAFA, ana uwezo wa kufanya vizuri. Lakini sasa unavyohitaji kwenda kupambana na vilabu vikubwa kwenye soka la Afrika, inahitaji uwe na wachezaji ambao ni wa level kubwa. Simba wameona ni sahihi kwa sababu walishawahi kuprove kitu, lakini to me pia kama wanataka kufanikiwa zaidi inabidi watafute wachezaji ambao ni wa quality ya juu zaidi kuliko hawa ambao tumeona wamefika kwenye hatua ya nusu finali. Miaka yote mitatu ambayo Simba miaka yote ambayo Simba anashiriki kwenye hatua kwenye michuano ya kimataifa wanaishia nusu finali, robo finali. Inabidi wajiulize kwamba kwa nini tunaishia nusu finali.
Kwa kifupi, Miquissone haihitajiki kwenye kikosi cha Simba.
Kwa level ya ndani wanamhitaji, lakini kwenye level ya kimataifa sasa huku bado hawamhitaji kwa sababu anahitajika kuwa na quality kubwa zaidi.
Lakini unajua hapa tunamzungumzia Miquissone ambaye wakati anatoka Simba alikuwa kwenye performance kubwa sana, alikuwa kwenye performance ya juu sana, lakini ameenda Al Ahly ameshindwa kuperform.
Yeah. Nini ambacho kimemfanya akashindwa kuperform? Maana yake hajafika ile level ya quality ya Al Ahly. Sawa eh?
Quality ni nini ya Al Ahly?
Ubora.
Ubora unatengenezwa na nani? Ina maana wale wachezaji waliopo ndani ya kikosi cha Al Ahly ndio wana quality kubwa kuliko wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Simba, si ndivyo?
Yes. Yeah.
Okay? Sasa huku ameshindwa kuperform kwa sababu ya ukubwa wa wachezaji ambao amewakuta huku.
Yes.
Huku kwenye kikosi cha Simba alikuwa na performance nzuri, yani alikuwa na quality bora kuliko wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. Sasa utasemaje haihitajiki kwenye kikosi cha Simba kwa wakati ukiangalia alikuwa na performance kubwa kuliko wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Simba?
Kwenye kikosi cha Simba kwenye ligi ya ndani, Miquissone ataprove kila kitu, atafanya kila kitu ambacho Simba wanakihitaji. Lakini na mimi nimezungumzia zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Simba anataka kucompete na nani kwenye mashindano ya kimataifa? Anataka kufika nusu finali.
Sasa kama ukisema hivyo inamaanisha Simba inahitaji kuondoa basi wachezaji wote waliopo kwenye kikosi cha Simba.
Yes.
Eh?
Nisikilize kidogo kwanza. Sawa eh? Maana yangu mimi ni kwamba Simba kwenye ligi ya ndani anaweza akamleta Chama, anaweza akamleta Miquissone, anaweza akamleta mchezaji yoyote ambaye amewahi kucheza Simba wa kimataifa, kina Oku yao, anaweza akaja na bado akafanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Lakini malengo ya Simba ni yapi? Kama malengo ya Simba ni kuendelea kushinda ubingwa wa ligi ya Tanzania, hawa kina Miquissone watamsaidia kuchukua. Lakini akiwa na Miquissone ameishia hatua ya robo finali. Akiwa na Chama ameishia robo finali, si ndio? Maanake malengo ya Simba tena sio kuishia robo finali, ni kufika nusu finali kwenye michuano ya Afrika au na kufika finali kabisa kwenye michuano ya Afrika. Sasa ili uweze kufika kwenye finali au nusu finali kwenye michuano ya Afrika, lazima uwe na kikosi ambacho kina ubora kama vile vilabu vingine ambavyo vimezoea kufika kwenye hiyo hatua. Sasa hivi unamrudisha mchezaji ambaye ameshindwa kukuvusha, kukutoa robo finali, kukupeleka nusu finali, unamrudisha wa nini?